Hello, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Leo tumeleta late kiasi kwa sababu mazee kupata leo updates zimekuwa noma sana. So yenye tumepata imebidi tuseme ni gani. Anyway, bila kupoteza muda mtu wangu unaweza subscribe pale, alafu itakuwa safi tena kabisa. Anyway, tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamuona Jojo anatembea na yule boyfriend wake wa shule. So akitembea pale na boyfriend wake wa shule, sasa alikuwa anamwambia ile gari ya white ilikuja hapa ili scratchiwa, na ukiangalia hiyo scratch ilikuwa kabisa ni new, kama mtu ame scratch saa hiyo tu. Na mtu alitoka kwa class ni nani? Ni huyo best yake, ni ule msichana mwenye anafanya anakosananga na yeye kwa shule. So yeye anamshuku kwamba ni nani, ni yeye alifanya nini, ni yeye aligwara gari. So boyfriend yake anamuuliza, na mbona afanye kitu kama hiyo sasa? Mbona afanye kitu kama hiyo? So kumbe ile gari ni kugwara iligwara, mtu alikuja tu akapata imesimama na akaipitisha tu kitu tu kugwara hivyo. Yeye inamaanisha tu ni yule, kwa sababu ndio mtu alikuwa amekosana naye kwa shule pale. So jamaa anashangaa, amuuliza na kwa nini? So kidogo akapiga simu. Kupiga simu ni ule msichana anapigia Jojo. Jojo akaweka kwa loudspeaker, akasema hata ndio huyu. Akaweka kwa loudspeaker. Akauliza, unajua kesho tuko na meeting. So the guy was like, meeting ya nini? Akauliza kumbe uko hapo. Aje kuambia tuko na meeting kesho, tunaenda pale greenhouse. Tunaenda kwa shamba ingine hapo, kuna jamaa kwa hapo hivyo. Jamaa mwingine ako very low, ako chini sana, so tunaenda huko kufanya nini? Tunaenda huko ati kuongea. So George akamwambia usiseme ati mtu wangu, ati uncle wangu ni wa low class, eh? Ni manager ndiye anasimamia hiyo greenhouse. Usitaje kitu hapa ati low class jo nini nini pale. So nani alikuwa anauliza like, kwani ulikuwa na meeting na uniambii? Yeah, alafu kuna pata hapo hivyo tuliona daktari, ule daktari rafiki ya nani, rafiki ya Mark akiongea na Naomi, Naomi akimpigia simu. So Naomi kumpigia simu akamuuliza uko place mzuri tunaweza ongea? Yeah, akamwambia niko place mzuri tunaweza ongea. Okay, akamwambia ako OC, lakini ni place safi anaweza ongea, Mark hayuko around, anaweza kuja maybe jioni. So Naomi akamwambia tufanye aje, tukutane wapi? Tukutane tu huko kwa shamba, place mzuri yenye tunaweza fanya nini? Tunaweza ongea. Anyway, nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Neema kwa factory. So tunaona Neema anaendelea kuprint zile matisho. So kidogo tunaona nani? Tunaona Sharon. Sharon akakuja polepole akaiba t-shirt moja pale kwa zile ma-t-shirt ambaye anazitengeleza. So kuiba t-shirt moja kidogo alafu akaambia sasa Neema ukoje? So Neema akapenduka. Akamwambia niko poa. So akamwambia nilikuwa na kitu nilikuwa nataka nikuambie. Unajua kweli msichana wako alikuwa anaogopa kwenda shule na public means. Alafu msichana wangu akamuorganizia gari afanye nini? Aendange shule. So Neema akashtuka like ah. Alafu wakaribu na George akaribu gari, ikabidi amepeana saa. So ndio Neema akaanza kuconnect like aha. Okay, akamwambia okay, nimeona nikwambie kuliko usikilie huko nje, at least ni vizuri. Hope umenielewa. Ha? Akamwambia ya, ni sawa, nimekuelewa. So akatoka akaenda, kumbuka ameiba tisho. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa duka kina Jaden. Sasa kwa duka kina Jaden tunaona nani? Tunaona Val, msichana Sharon anakuja. Sasa unajua mamake alimwambia ajitume kujituma. So kuja hivyo akapata nani? Akapata George nani? Jaden. Akauliza Jaden, ni aje? Najua umenijamia juu ile story yenye nilifanya, lakini mazee ilibidi tu nicheze kama mimi at least nani apate gari. Juu alisema na driver na nini ili apate gari. Alafu juu ile story ya saa sijui gari kuharibika, kuchukua saa, I think alimlipa tu. Okay, so Jaden akamuuliza, nikuulize wewe, wewe ulikuwa unaona ulikuwa unamsaidia? Akasema tu niliona tu nilikuwa namsaidia tu, nilikuwa nimejitoa tu ni at least nimsaidie. But nakubali makosa yangu, nilifanya makosa. Okay. Huyo George alikwambia Keva alimwanda. Akamwambia sioni kama alimwanda, alimpatia tu hiyo watch ndio at least mama yake asijue. Akasema okay, ni sawa basi. Lakini naomba tu msamaha. So anamkaribia karibia pale. Akamwambia ni sawa. Kidogo Jaden anataka kwenda akamguza. Akamwambia, Jaden, mazee hata mimi nataka kwenda kusomea majuu huko kwa Germany huko nini. Mazee ukienda huko si at least utaniconnect na machopi chopi hivi. Akamwambia hiyo story tutaongea baadaye mazee.
Kidogo akitaka kutoka akamwambia, by the way, nilikuwa nataka tukutane baadaye ukuje unionyeshe kuna vitu fulani nilikuwa imenishinda ku understand pale kwa vitabu nini nini, tunaweza kutana ufanya nini, unifunze. So anataka kumtafuta by force mbaya sana, kama vile mamake alimwambia. So analazimishia mbaya sana. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa gate pale kwa shamba. So kidogo Naomi amekutana na ule daktari. Kufungulia gate ya huko ndani akamuuliza, ah, hope hapa ni place mzuri tunaweza ongelea. Akamwambia hapa iko sawa, hata Mark yuko side za huko, hako mbali. Ah, akamwambia ni sawa. Akamwambia okay, what is the agenda? Akamwambia relax, wacha tutulie kwanza at least. So akamwambia wacha watulie kidogo. So wakiendelea kuongea, wakienda kutulia na kupeleka kwa Mark. Mark amekaa mahali chini mazee anafikiria, like anasema, ah, nilitoka hii mtaa, alikuwa peke yake sasa anawaza, nilitoka hii mtaa nikifikiria naweza deal na anyone. Nilitoka hii mtaa nikijua mazee unaweza deal na kila mtu. But pia nimegundua mazee kuamini mtu sana na kuamini mtu kabisa inaweza kuja tena baadaye kugeuke. Anyway, hatujui anamaanisha nini. Na kutoa pale kidogo na kupeleka wapi na kurudisha pale kwa Neema, kwa Naomi na yule daktari. So kidogo yule Naomi akamwambia, by the way, for sure mimi siku trust. Akamwambia kwa nini uni trust? Kwa sababu tu aliambia Neema, unakumbuka ile wakati akasema mazee, hiyo time hakuna kitu nilisema. Akasema mimi mazee siwezi kutrust na siwezi kuamini kwa sababu kila kitu yote tunaongelea hapa inafaa ibakie hapa, isiende kwingine. Imagine wewe unaweza niambia siri na nikose kuambiana, so mimi siku trust. Akamwambia mazee, hebu unitrust tu, hakuna kitu itatoka na hakuna kitu niliambiana. Anything nilisema ni ile tu niliona Neema pia ameteseka sana, so as a friend vile uliniambia, yeah. So mimi hakuna kitu nilisema, na mimi ningependa nikuwe rafiki yako juu Mark ni rafiki yangu, Neema ni rafiki yako, so at least mimi na wewe ilikuwa nataka tukue trusted friend ambao unaweza trust in anything. So jamaa akasema, Neema, Naomi akamwambia anyway, najua kuna kitu unaweza taka kujua kuhusu Neema yenye bado hujajua. Akasema yeah, lakini first nataka kukujua wewe vizuri na nijue Mark vizuri, so uniambie. So Naomi akamwambia unajua niko hapa mimi kufanya nini? Niko hapa kuchunga Neema, kuhakikisha Neema ako safe juu ni rafiki yangu. Okay, huyu jamaa akamwambia yenyewe ni sawa. Anyway, akamuuliza na nikuulize, between Mark and Kate kuna nini inaendelea? Are you sure those guys are related, wako na anything? Hmm? So yo doctor akamwambia mazee, you are very smart. So Naomi akaona wow, so he's right, I'm okay. Akamwambia yeah, but Mark akijua hii mimi urafiki na yeye imeisha. Akamwambia si tumetoka kupromisiana saizi hapa hivi. Akamwambia but Mark akijua hii mimi na yeye imeisha. So akamwambia hebu niambie ni nini kama si lovers hawako married. So the guy akamwambia hawako married. Akamwambia wow. So hao ni nini? Akamwambia it's have to do with Mark empathy, like huruma ya Mark. Akamwambia huruma unamaanisha nini? Akamwambia like huyo alikutana na msichana akikimbia wakati alikuwa anakimbilia maisha yake, so hivyo ndiyo alimsaidia na Mark anamprotect sana sana sana. Mark anamprotect sana. Akamwambia wa okay. Sawa guys, update ya leo itabidi tumeachia hapo juu kupata zingine zimekuwa noma, but once imeshaingia hivi nitakuwa na update inakuwaje watu wangu.